Ni kama umewakatakata, umewachanachana, umewamaliza kabisa adui. Sisi kama Wakristo tunapotafakari na kutazama wokovu ama kukombolewa, tunaelewaje jambo hilo? Pengine tunafikiri juu ya namna ambavyo tukikaa katika utulivu tunaweza kutabasamu, tukakutana tu daima na matendo mema. Katika sehemu ya maandiko tuliyosikia, tunaona hiyo vita iliyopo kati ya
Uovu na wema, vita kwa ajili ya kuleta wema na kuleta wokovu. Na kama nilivyosema tayari, kwa hiyo wokovu ambao Mungu anauleta kwa watu wake, kwanza kabisa ni ile vita anayoifanya dhidi ya nguvu za uovu, nguvu za mauti, kifo. Na anafanya katika tukio hili, lakini Mungu ukisoma katika historia ya Israeli anafanya kila wakati, kila mara tendo hilo la kuonesha uwezo wake mkuu dhidi ya uovu, dhidi ya kifo, dhidi ya mauti, anapowaokoa watu wake. Hii tunaisikia mara nyingi, na hata sio tu katika historia ya Israeli, wala si tu katika Agano la Kale, tunasikia pia katika Agano Jipya namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo hata alipotembea hapa na pale, kazi yake kubwa ilikuwa hiyo, vita dhidi ya uovu, vita dhidi ya ubaya,
vita dhidi ya dhambi, dhidi ya nguvu zozote zile zilizo kinyume na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Tunasoma kwa mfano katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 13, anapozungumza na Wakristo akiwaambia Mkristo lazima utembee kama askari, kama mtu aliyezivaa silaha za Mungu. Anasema ili mpate kuzishinda nguvu za uovu, tembeeni hali mmevaa silaha za Mungu. Na kwa sababu hiyo tunatambua mara moja kwamba vita tunavyopaswa kufanya, ambavyo neno la Mungu linatuagiza katika mazingira yetu ya Kikristo, si dhidi ya viumbe vya Mungu, sio dhidi ya wanadamu, sio dhidi ya vitu vingine alivyoviumba Mungu. Ndio vita na mapambano na mashindano ya Kikristo. Anasema vizuri kwa Waefeso, ni dhidi ya roho katika ulimwengu ule usioonekana, dhidi ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa ulimwengu huu, ulimwengu wa giza. Na anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha za Mungu. Adui yako kama Mkristo, kama mwanadamu, si mwanadamu mwenzako. Leo ni rahisi kuchukua silaha ziwe zinazoonekana au zisizoonekana kumdhuru na kumharibu mwanadamu mwenzako. Mkristo hana uadui na mwanadamu mwenzake, hana uadui na uumbaji aliyoufanya Mungu. Vita anavyopigana ni dhidi ya huo uovu, dhidi ya uovu. Na hata Bwana wetu Yesu Kristo anapozunguka akifanya kazi yake, anafundisha hivyo. Anapotangaza ufalme wa Mungu, anapotangaza habari njema, anapita hapa na pale akifundisha, akiwaponya walio wagonjwa, akipambana na yule mwovu shetani aliye wakamata watu na kuwaweka chini ya utawala wake. Na kwa ufalme huo wa giza, ujio wa Kristo unaonekana wazi wazi kama tishio. Ni tishio kubwa. Wakati fulani kama tunavyoona katika Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 39, Yesu anapopita na kukutana Na pepo wabaya walio tesa watu wanamuuliza, unataka nini kwetu Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuharibu? Nafahamu wewe ni nani? Umetumwa na Mungu. Hicho ni kilio cha yule roho mchafu. Marko sura ya kwanza aya ya 24 kwanza, alafu baadaye ya 39. Na ni mwanzo kabisa wa Injili ya Marko. Kristo anaanza hivyo anapotangaza ufalme wake. Anaingia kwa staili hiyo. Mpambano wake mwanzo mpaka mwisho, mpaka kifo chake msalabani, ni mashindano dhidi ya uovu. Dhidi ya uovu, mapambano dhidi ya uovu. Na kwa sababu hiyo kwetu sisi uokovu wetu ni nini? Sio kitu kingine zaidi ya mpambano huo. Mpambano huo dhidi ya uovu. Lazima Wakristo kwa njia zote, kwa njia zote, kwa mfano wa silaha zile anazozitaja Mtume Paulo kwa Waefeso, tukivaa ukweli, tukivaa haki, lakini pia neno la Mungu likituongoza pamoja na sala na maombi, tuweze kusimama imara na kushindana katika nyakati hizi ambako uovu umetawala na umesambaa sana katika mazingira yetu na katika maisha. Na tumesema, na pengine ni vizuri kusisitiza kwamba anaeleza vizuri sana Mtume Paulo kwa Waefeso kwamba tunashindana katika ulimwengu wa roho, tunashindana na roho au wachafu, dhidi ya falme hizo na mamlaka, dhidi ya wakuu wa ulimwengu huu, ulimwengu huu wa giza. Sasa unapoona kwamba vita vingi vinavyofanyika na mauaji na uharibifu ni dhidi ya wanadamu, ni dhidi ya uumbaji ambao Mungu ameufanya, unagundua tayari namna ambavyo kizazi chetu kimepotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tunapoanza na kuendelea na kipindi hiki maalum kabisa cha sala na tafakari, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atusaidie sisi, lakini asaidie watu wote wa taifa letu, watu wote wa nchi yetu na watu wote wa dunia waweze kutambua uwezo na nguvu ya Mungu inayotenda kazi katikati ya watu, na kwamba vita na mashindano yaliyopo katika Ukristo si dhidi ya uumbaji wa Mungu, si dhidi ya wanadamu wenzetu, bali dhidi ya uovu. Vita dhidi ya uovu. Hatuhitaji kushindana na mtu yeyote, tunashindana na uovu. Kama tunavyosema katika ile sala ya Jubilei, basi nguvu hizo zikishashindwa, basi utawala wa Kristo uonekane katika maisha yetu na katika nyakati zetu. Na bila shaka namna ya kwanza na ya pekee kabisa ya kufanya vita na uovu, ya kushindana na uovu, wala si kwenda na kuanza kumkaripia mtu yeyote ama kumfokea mtu. Namna ya kwanza njema na ya pekee kabisa ya kushindana na uovu ni kujongea katika sakramenti ya upatanisho, kwa sababu uovu wa kwanza kabisa unaoleta shida duniani humo ndani mwetu, humo ndani ya kila mmoja wetu. Na ndio maana asipojipatanisha kila mmoja na Mwenyezi Mungu, kwamba kutakuwepo na amani na haki katika dunia hii, sahau. Sahau ile tunayoifikiria tunapowatazama watu wengine kule, wale wabaya, wale waovu, wameua, wamefanya hiki, wamemharibu yule, yule amepotea, haonekani na kadhalika na kadhalika. Vinaakisi nini kama si sura ya watu wa taifa hili katika ujumla wao? Kwa sababu vile ni viwango pengine vya juu, lakini hata sisi tunavyo viwango vyetu vya kushiriki katika uovu ule.
Tunaua mara ngapi katika maisha yetu, hata kama hatukushika silaha na kumuumiza mtu, kwa maneno yetu, kwa ule uongo tunaotunga na kuuzusha na kuusambaza, kwa yale masengenyo, kwa yale maneno na matendo yote yasiyoashiria wema wowote katika maisha ya ndugu zetu. Mara ngapi tunawapoteza watu hata sisi tunavyowatoa katika sura ya ulimwengu, tunapoharibu sifa njema walizonazo. Wakati mwingine kwa mambo yasiyo ya kweli, mambo yaliyo ya kufikirika tu. Kumbe tunaweza kuwa wepesi wa kuona katika viwango vya juu namna uovu unavyofanya kazi. Kumbe na sisi tunashiriki katika uovu ule mkuu kwa maovu yetu madogo tunaweza kuyaona kama madogo madogo, lakini kwa ngazi yetu ile tunashiriki katika wakati mwingine karibu kila moja la yale maovu makubwa tunayoyaona yanatendeka katika nchi. Sisi nasi ni washiriki. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kuanza kunyoosha vidole kule na kule tusipoanza kunyoosha kwanza katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tujitafakari, tujiangalie ni kwa kiasi gani tunaweza na tunapaswa kufanya vita dhidi ya uovu, tukianzia na uovu unaozunguka na unaokaa katika mioyo yetu na katika maisha yetu sisi. Baada ya hapo tutakuwa na uwezo wa kuingia na kutazama kwingine. Na hivi kwa namna hii peke yake ndipo tutaweza hata sisi kumwinulia Mungu wimbo wa sifa, tumshangilie na kumtukuza tukishaona nguvu yake imeweza kushinda uovu unaokaa mioyoni mwetu, ambao wakati mwingine tumeuweka na kuhifadhi kwa muda mrefu. Ile chuki tulio nayo na mtu mwingine, kule kutokusamehe, kule kushindwa kuwaachilia watu waliotukosea, ni uovu tunaohifadhi mioyoni mwetu, ambao nimesema tunaweza kuwa wepesi wa kuangalia maovu makubwa, kumbe uovu wetu unashiriki katika kuyatengeneza yale maovu makubwa tunayoyaona yanayozunguka jamii yetu. Ni muunganiko na ni ushirika wa kila mmoja, kila mmoja pale ambapo tumetenda, lakini pia hata pale ambapo tumeshindwa au tumeacha kutenda yale tuliyopaswa kutenda. Upo msemo unaosema uovu upo duniani si kwa sababu kuna watu waovu wanaotenda maovu, ila kwa sababu kuna watu wema waliokaa kimya. Kuna watu wema waliotulia tu, wanajihisi na kujidhani wamekaa kwa amani. Mimi sina shida na mtu, wacha watu wafanye mambo yao, mimi simsemeshi mtu yoyote, sirekebishi chochote, sionyi chochote, sitakemea chochote, mimi nitakuwepo tu. Hii ndio amani, mimi nitakaa kwa amani. Hakuna amani yoyote katika mazingira kama haya. Hakuna amani yoyote katika mazingira kama haya. Uovu unatawala katika ulimwengu kwa sababu watu wema wamekaa kimya, kwa sababu watu wema hawachukui hatua, watu wema hawatendi wema wao. Kristo anatuambia kwamba sisi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Lazima tunayoyatenda yaonekane katika maisha ya watu, ili yaweze kuleta ile chumvi na ile ladha ya tofauti, na watu wanapoona basi wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kugeuka huko na kumtukuza Baba aliye mbinguni, anasema Kristo watu wamtukuze. Maana watu watageuka, hata walio waovu wamtazame Kristo, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo tunapoanza asubuhi hii safari hii ya kina zaidi ya kumtafakari Kristo na kusali na kumwomba kwa ajili ya nchi yetu, tuanzie hapo. Turuhusu kwamba kama alivyofanya Mungu kwa wana wa Israeli alipowatoa katika utumwa, atutoe sisi nasi katika utumwa. Turuhusu kama alivyofanya vita dhidi ya Farao na kumwangamiza na jeshi lake lote, aingie pia katika mioyo yetu na katika maisha yetu, na kwa kupitia sisi aingie katika jamii yetu na kuweza kummaliza huyo Farao tunayemuona anatukimbiza, tunayemuona.